Naam, karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha JAHARA, ambapo hapa tunakutana kuzungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, uchumi na kupata uchambuzi kutoka kwa wataalamu wa masuala hiyo. Bila kusahau mtazamaji wa Mlimani TV, ambapo leo ni tarehe 26 April 2023, ambapo tunaadhimisha siku ya muungano wetu wa Tanzania, ambapo Tanzania hii ya leo tuliungana na kisiwa cha Zanzibari na kuzaliwa nchi ya Tanzania. Na leo tunaenda kuzungumzia mada ya mchango wa muungano wa Tanzania katika kudumisha umoja na ushirikiano kati ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Na leo nipo na mgeni na mchambuzi wa masuala ya siasa Magabilo Masambu. Naam, karibu.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Mlimani TV, tunaomba utupe historia fupi ya muungano huu.
Kwa kwanza asante kwa kuweza kufika kwenye hichi kipindi, angalau tuweze kushare yale ambayo tunayafahamu na Watanzania wenzetu kuhusiana na muungano na historia ya muungano, lakini vile vile manufaa yake kwa pande zote mbili, kwa maana ya Tanganyika ambayo sasa tunaita Tanzania bara, lakini vile vile upande wa Zanzibar.
Ndio.
Sasa kama tunavyofahamu kwamba Tanganyika upande wa Tanzania bara
Ndio.
tulitawaliwa na makundi mawili makubwa, kwa maana ya utawala wa Mjerumani pamoja na utawala wa Mwingereza kutoka mwaka 1888 hivi mpaka 1919 kwa maana ya Mjerumani.
Ndio.
Na baada ya hapo Tanganyika ikatawaliwa na Mwingereza kutoka mwaka 1919 mpaka Tanganyika ilipopata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka mwaka 1961 hatukuwa na kitu kinaitwa Tanzania.
Kwa Tanganyika sasa hapo.
Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Tanzania ilipata uhuru mwaka 61.
Ndio.
Sio kweli kwamba Tanzania ilipata uhuru mwaka 61.
Ila ni Tanganyika.
Lakini ni Tanganyika ndiyo ilipata uhuru mwaka 61, na yalipofanyika mapinduzi ya Zanzibar Januari mwaka 1964, Tanganyika iliyopata uhuru mwaka 61 ikaungana sasa na Zanzibari mwaka 1964 tarehe kama ya leo, tarehe 26 mwezi wa 4.
Ndio. Na Zanzibar.
Kwa hiyo viongozi hawa wakakubaliana. Wakati huo upande wa Tanganyika rais akiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa muda mfupi baada ya uhuru alikuwa waziri mkuu kwa muda mfupi kati ya mwaka 1962, lakini baada ya hapo akachaguliwa kuwa rais wa Tanganyika sasa.
Ndio. Ndio. Tanganyika.
Kwa hiyo akiwa rais wa Tanganyika akaungana na rais wa Zanzibar wakatengeneza kitu kinaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964. Na muungano huu ni kati ya miungano pekee ambayo inazungumzwa duniani na hasa Afrika, kwa sababu nchi nyingi zilijaribu kufanya miungano namna hiyo, lakini hazikufika mahali popote na miungano ikavunjika.
Ndio.
Tunaiona Marekani ni taifa kubwa ambalo tunasema kwamba limeungana zaidi ya nchi 54, lakini muungano wake haukuwa kama wa kwetu.
Ndio.
Ulikuwa ni muungano wa damu na jasho.
Ndio.
Yaani watu walipigana kweli kweli. Yaani kuna almost zaidi ya watu 800,000 walipoteza maisha kwenye kujaribu kuweka watu pamoja. Unajua kama watu wana interest zao na wana interest zao, alafu nataka kuwalazimisha kwamba nyinyi acheni hiki tuungane, acheni hiki tuungane pamoja, sio kazi rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alipoungana na Abeid Amani Karume, Abeid Amani Karume akakubali kuwa makamu wa rais. Pamoja na kwamba ilikuwa ni nchi kamili iliyopata uhuru wao kutoka kwa sultani, lakini Abeid kwa busara zake akakubali kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hapo tunarudi katika
Maana yake ni kwamba angeweza pia kukataa kwamba bwana, mimi ni nchi huru na nyinyi ni nchi huru, mimi siwezi kukubali kuwa makamu wa rais, naweza kukubali kuwa rais, lakini yeye akakubali kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
huru. Tunaona hapo sasa ni busara zake yeye Abeid zilizotumika katika kukubaliana kwa makamu wa rais. Ni upendo na uzalendo pia.
Ya, manake hili unaweza tukalita hivyo kwamba kitendo cha Abedi Amani Karume kukubali kuwa makamu wa rais. Unafahamu mamlaka ya rais yanavyokuwa. Yaani mtu kuamua kukataa kuwa rais wa nchi huru, lakini akaamua kuwa makamu wa rais na wakakubaliana kwa pamoja.
Ndiyo. Mm.
Sio jambo ambalo ni rahisi sana. Kwa upande wa Afrika, kwa sababu lengo kwanza, baada ya lazima watu waelewe kwamba baada ya vuguvugu ya mapinduzi katika bara la Afrika, hasa kusini mwa Afrika, Zimbabwe unapozungumzia sijui Msumbiji, Kenya, Tanzania, Tanganyika yenyewe wakati huo, baada ya ile vuguvugu la kupata uhuru, kitu ambacho walikuwa wanakijadili Afrika ilikuwa ni kutaka kuifanya Afrika iwe moja.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo yakaendelea mazungumzo miongoni mwa viongozi wa Afrika wakiongozwa na Mwalimu, kwa sababu kama unavyokumbuka sisi Tanganyika wakati huo tuliongoza pia harakati nyingi sana za kuisaidia nchi nyingi za Afrika kupata uhuru wakiwa hapa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ukienda pale Morogoro, kile chuo cha SUA, chuo kikuu cha SUA Sokoine pale, panaitwa Mazimbu pale, walikaa wapigania uhuru kutoka Afrika Kusini.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ukienda Kaole, ukienda sijui, ukisikia maeneo yote yanaitwa Soweto Tanzania, maana maeneo yote ambayo yanaitwa Soweto ni wapigania uhuru waliotoka Afrika Kusini, walikuwa wanakaa hayo maeneo wakiwa wanapigania uhuru wa nchi zao wakiwa hapo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo iliongoza harakati za kupigania uhuru. Sasa baada ya kuwa nchi nyingi zimepata uhuru, kwa maana ya Afrika, lengo lililokuwa linafuatia ilikuwa ni kuiunganisha Afrika iwe nchi moja.
Ndiyo. Moja. Mm.
Sasa malengo ambayo hayakufikiwa. Kwa baada ya struggle nyingi za Mwalimu kushirikiana na Nkrumah na viongozi wengine, kwa sababu Ghana ilipata uhuru mwaka 57, sisi tukapata uhuru mwaka 61.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile nchi ambazo zilipata uhuru mwanzoni mwanzoni zikawa zina convince wenzao kwamba zikapigania wenzao ili wapate uhuru. Lengo lilikuwa ni kwamba tukishamaliza kupata uhuru wote tuweze kuungana, Afrika iweze kuwa moja.
Ndiyo. Mm. Tuungane. Ndiyo.
Hayo malengo hayakufikiwa mpaka leo. Lakini sasa angalau sisi kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar
Ndiyo. Ndiyo.
tumeonyesha mfano kwamba pamoja na kwamba Afrika, lengo la kuungana Afrika halikukamilika, sisi angalau tumeonyesha kwamba tumeonyesha dunia kwamba tumeweza kuungana. Almost sasa hivi tunafikia zaidi ya nusu karne tukiwa ndani ya muungano.
Ndiyo. Na ni muungano ambao umedumu sana.
Ni muungano ambao umedumu kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Nitakutajia baadhi ya nchi chache ambazo zilijaribu kuungana. Kuna Ethiopia na Eritrea.
Mm.
Walifanya muungano wao au kudumu mwaka 62 ukavunjika.
Ndiyo.
Iko Mali na Senegal nao waliungana, lakini mwaka 60 ukavunjika.
Mm.
Wako Zimbabwe, wakati huo inaitwa Rhodesia, walikuwa ni Zimbabwe pamoja na Zambia pamoja na Nyasaland ambayo ni Malawi.
Ndiyo. Mm.
Lakini nao nani yao yani muungano wao kudumu, baadaye ukavunjika, kila mtu akawa kivyake.
Mm.
Kuna Misri na Syria. Iko mifano mingi duniani kwamba walikuwa wanaungana, lakini kuna interest wanashindwa kukubaliana.
Ndiyo. Mm.
Sasa kama mtu ni rais wa nchi hii A na kuna mwingine rais wa nchi B, huyu anayekubali kwamba mimi niwe chini ya mtu mwingine ni nani?
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba tayari ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuja kwenye personal kwamba mimi siwezi kukubali kwa sababu sisi tumepata uhuru.
Hapana. Mm.
Kwa kuna mambo walikuwa wanashindwana kukubaliana, lakini sisi kwa miaka 50 tumekuwa tukizungumza.
Ndiyo. Mm.
Haimaanishi kwamba changamoto hazipo, kwamba sijui ni mambo tu yako yani tunavyoyaona.
Ndiyo.
Hapana.
Mm.
Lazima ni kama ambavyo unajua muungano kama ndoa, unavyoona ndoa ilivyo.
Eh, ndiyo.
Yaani ukimwona mtu amedumu kwenye ndoa miaka 50 au miaka 30, haimaanishi kwamba yani kwamba wanaishi tu yani mnavyowaona. No.
Vizuri, hapana.
Kuna changamoto zinatokea, lakini wanaona wanapata nafasi ya kuweza kuzitatua hizo changamoto.
Mm.
Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ukiona ndoa ya mtu fulani ukasema mimi ningependa niishi kama wale.
Mm.
Huwezi kujua wao ni kwa nini wanaishi mpaka vile. Inawezekana kuna mambo mengi yanatokea, lakini wanaamua kuyasettle, wanaamua kuyarekebisha na maisha yanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa kiasi fulani sisi Tanganyika na Zanzibar kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekuwa mfano.
Ndiyo.
Kwa sababu nimekupa tu baadhi ya mifano ya nchi ambazo zilijaribu kuungana, lakini utaona hata Afrika Mashariki waliungana nadhani mwaka 77 wakaja wakavunja Afrika Mashariki.
Mm. Ndiyo.
Kama utakumbuka siku moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliye marehemu hayati John Pombe Magufuli, kuna bwana mmoja alimuita kwenye mkutano wake siku moja, nadhani ilikuwa ni Dar es Salaam, akamwambia baada ya kuvunjika shirikisho la Afrika Mashariki, yule jamaa alikimbia na ndege.
Ndiyo. Mm.
Yaani ile ndege zile ndege za, kwa sababu walikuwa na, unajua wakati wa Afrika Mashariki walikuwa na vitu vya pamoja kwamba bwana vitu hivi ni vya kwetu Afrika Mashariki, sio vya Tanzania wala sio vya Kenya, ni vya Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Ya kwetu wote.
Sasa inavyoonekana kwamba walipotangaza kwamba shirikisho la Afrika Mashariki limevunjika, Yule jamaa alikuwa amerendi kwenda somewhere na ndege.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alichofanya akaona ngoja nirudi na ndege. Kwa hiyo jamaa akakimbia, yule rubani akakimbia na ndege akaja nayo hapa.
Yasiwe mengi. Mm.
Nadhani siku ile alipewa hela nyingi sana pale. Nadhani alipewa almost zaidi ya milioni kadhaa pale. Rais na bado nadhani bado yupo. Alikuwa ni rubani wa ndege za East Africa.
Mm.
Kwa hiyo aliposikia kwamba shirikisho limevunjika, yeye alichokuwa nacho ilikuwa ni ndege ya shirikisho.
Eh.
Kwa sababu ile shirikisho lilipovunjika, yani vile vitu vilikuwa kwenye nchi za shirikisho vilibakia kule kule.
Mm. Ndio.
Yaani kama kuna vitu vilikuwa Tanzania vilibakia hapo.
Vya kwenu sasa.
Kama vilikuwa Kenya vilibakia huko, kwani wakaviteka, kwa hiyo vikabakia huko huko. Sasa nafikiria kwamba Afrika Mashariki na kila nchi ilikuwa na rais wake, lakini bado umoja ulishindikana.
Eh. Mm.
Waka struggle struggle, baadaye tumekuja kuwa na umoja wa Afrika Mashariki tena huu ambao tunauona, ambao nadhani kuna nchi zaidi ya 8 sasa hivi.
Ndio. Mm.
Nao una dema dema hivi mara unaona kuna nchi ziko kwenye shirikisho, unakuta wengine wanatumiana mara Rwanda wanatumiana na Kongo, wanasema wanashutumiana, bwana wewe unatuletea waasi huko wewe sijui.
Mm.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa havikai.
Hujuma kibao.
Kwa sisi kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika tunaweza kujisifu kwamba tumefanikiwa.
Hapo hapo ni sababu gani ambazo tunaweza tukasema Mwalimu Nyerere na Karume waliziona wao kama wao wakasema sasa hapa tuunganishe Zanzibar pamoja na Tanganyika iwe taifa moja?
Kwanza ni sababu za kihistoria.
Ndio.
Kwa sababu mpaka tunapata uhuru mwaka 61 Tanganyika na Zanzibar ikafanya mapinduzi mwaka 64 hiyo Januari.
Ndio. Ndio.
Haimaanishi kwamba Watanganyika na Wazanzibari walikuwa washirikiani.
Mm.
Yaani kulikuwepo na ushirika wa muda mrefu toka karne ya 19 huko.
Ndio. Mm.
Watu walikuwa wanafanya biashara, wanatoka bara huku wanakwenda kufanya biashara kwenye mashamba ya karafuu Zanzibar.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama vile Zanzibari, yani wazao wa Zanzibari na wazao wa bara ni watu wa jamii moja.
Ndio. Mm.
Yaani kuna Wasukuma Wanyamwezi ambao wako hapa ambao wana ndugu zao wa damu wa zamani kule.
Mm. Zanzibar. Mm.
Unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo walitazama hilo kwamba hawa watu pamoja na kwamba ni Zanzibar kama nchi, lakini mbona tuna historia ya undugu wa damu.
Mm. Kuna vitu tunashare.
Kuna vitu tuna share. Sasa kama kuna vitu tuna share, maana yake kwa nini tusiungane?
Mm.
Na hilo la kihistoria ndio limefanya pia hata tudumu.
Eh.
Yaani historia ya maingiliano na uhusiano wa muda mrefu ni sababu mojawapo ambayo ime.
Mm.
Lakini sasa vile vile kuna watu wanasema kwamba sasa kama tuliungana, sasa kwa nini zisingekuwa kama serikali tatu hivi?
Mm.
Kwa sababu si kulikuwa na Tanganyika hapa na kule tulikuwa na Zanzibar.
Ndio. Mm.
Sasa kama mmeungana Tanganyika na Zanzibar, tutakiwa tuwe na serikali fulani ya shirikisho ya pamoja, yani kwamba tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo yenyewe ipo katikati, yani inayosimamia mambo ya Tanganyika na mambo ya Zanzibar.
Mm. Mm.
Lakini inavyoonekana ni kwamba wakati wanaungana upande wa Tanganyika, idadi ya watu pamoja na ukubwa wa eneo
Mm. Ndio. Mm.
ilikuwa ni idadi ya watu ilikuwa ni kubwa zaidi, lakini pia na ukubwa wa eneo kuliko Zanzibar. Lakini pia idadi ya watu ilikuwa inazidi Zanzibar.
Mm.
Sasa manake nini?
Subiri hapo hapo kwamba Zanzibar ndio ilikuwa ina watu wengi kushinda huku Tanganyika au vipi?
Ndio.
Yaani hapa imekaaje?
Yani kwenye upande wa idadi ya watu
Ndio.
toka mwanzo sisi tulikuwa tunawazidi idadi ya watu kama ilivyo sasa.
Ndio. Sawa.
Alafu eneo, ukubwa wa eneo la Tanganyika pia ni kubwa zaidi kuliko Zanzibar.
Mm. Ni kubwa. Ndio.
Kwa hiyo wakaona kwamba mkitengeneza serikali tatu, alafu kukawa kuna upande mmoja kuna nchi ina watu wachache na ukubwa wake ni mdogo, kuna hatari ya kuweza kumezwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni bora tukawa na serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, lakini tuwe na mambo ya kushare ya muungano.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kwamba tutakuwa na tuwe na Tanganyika, tuwe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuiache serikali ya Zanzibar ikiendelee kuwepo, lakini tuwe na mambo ya jumla ambayo tutakuwa sisi tuna share kama muungano.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yale masuala yale ya muungano yale ndio yatakuwa yanatuunganisha sisi.
Mm.
Kwa hiyo wakakubaliana hivyo kwamba sasa kama ndio hivyo tuwe na mambo ambayo tunashirikiana nayo. Yaani yale mambo ya uoga unasikia wanasema kwamba kuna mambo ya muungano, kuna mambo mengine sio ya muungano, yako mambo ya muungano na mambo sio ya muungano.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yalifanyika hivyo baada ya kuwa pia kuna kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanya utafiti wa kujua kwamba jambo gani linaweza kuwa la muungano. Je, upande wa jeshi la polisi Tunaweza tukafanya nao kazi au wao wawe peke yao.
Mm.
Unaona ukasema kwa masuala ya usalama, kwa sababu hii ni nchi moja, ili tuliunganishe.
Ndio.
Labda upande wa masuala ya biashara, kibiashara sijui na nini. Kwa hiyo kuna kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zinaundwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mambo gani ambayo tunaweza tukashare
Mm. Mm.
kwa ujumla ili yasitukutanishe. Lakini vile vile wakati mnashare yale mambo, inawezekana pengine zikawa zinatokea changamoto zingine kwenye haya mlio share.
Mm.
Mkaona kwamba kuna jambo fulani tunataka tunaweza tukaliongeza kama jambo la muungano.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzoni kabisa wakati tunaungana kulikuwa na mambo 11 tu ya muungano.
Mm.
Lakini baadaye yalikuja kuongezeka mengine mambo 11 tena yakawa mambo 22. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani yako mambo 22 ambayo tunashare kama ya muungano, kwamba upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar kuna mambo 22 ambayo yanatuunganisha, na ndiyo haya ambayo sasa tunataka tuyazungumze kwamba sasa yanatufaidisha kwa namna gani.
Mm. Mm.
Unapozungumzia masuala ya muungano, maana yake sisi sasa upande wa Tanganyika na Zanzibar tunanufaikaje na haya masuala ya muungano.
Hapo hapo turudi katika huu muungano. Kwa sasa taswira ambayo unaiona kwa huu muungano ikoje?
Taswira ya muungano ninavyoona mimi, kwa maana ya kwanza ya utulivu tu wenyewe.
Mm. Ndio.
Hatujaona rabsha za muungano kwamba pengine kuna matatizo makubwa ambayo yanaweza yakatokea mpaka tukayaona kwa huku nje.
Mm.
Nimesema awali kwamba kwenye muungano kama huu hatuwezi kukataa kwamba changamoto haziwezi kukosekana, zinakuwepo.
Ndio. Mm.
Na zamani walikuwa wanaita kero. Walikuwa wanaita kero za muungano. Siku hizi wanasema changamoto, kwa sababu changamoto unaweza ukaitatua.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa kero maana yake ikikukera unaweza ukasusa. Kwa hiyo siku hizi wanasema ni changamoto, sio kero tena.
Changamoto.
Ziko changamoto ambazo pia hizo changamoto zinatatuliwa chini ya kamati maalum.
Mm.
Kuna kamati maalum za makatibu wakuu kwenye wizara pande zote mbili. Kwa hiyo linapojitokeza jambo ambalo ni la kimuungano, wanakaa afu wanajadiliana kwamba jamani, hili jambo tuende nalo hivi, hili jambo liende hivi.
Wanatatua. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nadhani kwamba muungano uko vizuri na tunashirikiana vizuri katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya uongozi.
Mm. Mm. Ndio.
Tunaona watu wanatoka kule Zanzibar ni viongozi hapa bara.
Ndio.
Sina hakika kama kuna watu wa bara ambao ni viongozi Zanzibar, lakini na uhakika wa watu wanatoka Zanzibar kuwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Kwa kule kwa kutoka huku.
Yaani kuna watu ni wakuu wa wilaya huko lakini ni wenyeji wa Zanzibar.
Ndio.
Na hilo aliojiwi kwa sababu tuko ndani ya muungano.
Mm.
Kwa sababu pia wanashirikiana kwenye masuala ya uongozi, kwenye eneo la uongozi. Lakini tunaona kwenye upande wa biashara vile vile kwamba kwa sababu historia yetu ya kuungana ilitokana na masuala ya biashara hivyo hivyo na mahusiano muda mrefu, lakini yakijikita kwenye biashara hizo, mwingiliano wa biashara.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua biashara zinaunganisha watu wengi sana. Hata wakoloni walipokuja hapo tulikuwa tunashirikiana nao kwa sababu ilikuwa ni masuala ya biashara.
Ndio.
Kuna malighafi wanazitaka kutoka kwetu na sisi kuna mahitaji wakishatengeneza, maana sisi kwa mfano hatuna viwanda, kwa wakishatengeneza, wakishachukua malighafi wakipeleka kule, wakitengeneza nguo wanarudishia huko.
Mm.
Kwa hiyo kama ilivyo kawaida ushirikiano wa kibiashara huu uko duniani kote, na ndio maana tunahusiana na nchi zingine kwa sababu ya masuala ya kibiashara.
Ya kibiashara.
Kwa hiyo kama tunahusiana na Marekani au Uingereza au Kenya au nchi yoyote, maana yake ni kwamba ushirikiano huo ni hatuwezi kuutoa kwenye ushirikiano wa Zanzibar na Tanganyika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana kwamba kuna watu wako Zanzibar, wako ni wa huko wanafanya biashara kule, lakini kuna bidhaa ambazo tunaziagiza sisi kutoka Zanzibar tunafanya biashara hapa.
Mm. Mm.
Ndio.
Na je, huu muungano umekuwa faida ndio zipo nyingi, lakini sasa kivipi?
Ndio.
Yani muungano ukaunganisha na zikaonekana hizi faida hizi hapa sasa zinatokana na huu muungano wetu.
Ndio. Faida ziko nyingi.
Ndio.
Kwanza tunaoleana. Unajua tunaoleana. Faida ziko nyingi, sio za kibiashara tu. Kwa sababu unaposema mahusiano maana yake huzungumzii mahusiano ya kibiashara peke yake.
Eh, ndio.
Kuna watu wanaoleana, kuna watu wameoa Zanzibar hapa. Si wapo kuna nani wa Tanganyika huko, si wameoa Zanzibar kule.
Ndio. Mm.
Kuna Wazanzibari wameoa wanawake huku.
Ndio.
Kwa hiyo wameunganisha familia.
Mm.
Sasa ukishaunganisha familia maana yake tayari mambo mengine yote yanakuwa ni rahisi.
Mm. Hata mimi na ushahidi katika kuoleana hiyo na ushahidi. Babangu mdogo amemuoa Mzanzibari bwana.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba kuna yaani hizo zote ni faida, kwa sababu tunapozungumzia habari ya faida hatuangalii faida za kibiashara peke yake.
Eh, ndio. Mm.
Kwamba tunafanya biashara na mahusiano hayo.
Mm.
Lakini faida kubwa pia ni utulivu kwa maana ya amani ya nchi tuliyo nayo.
Ndio.
Kwa sababu unajua Zanzibar ingekuwa ni nchi nyingine, alafu iko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani iko kwenye kisiwa cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu ni nchi nyingine.
Mm. Mm.
Yani kwa masuala ya kiusalama pia inaweza ikawa isiwe vizuri.
Mm.
Lakini vile vile wao wakiwa upande wa Zanzibar wakaona sasa tuna ni vijamaa viko kule bara, alafu hatuko nao pamoja, hatushirikiani.
Mm.
Yaani uone kwamba mnaweza kuwa hamko salama sana kwa sababu sio nchi moja.
Mm.
Na ndio maana unaona kwa mfano sasa hivi kuna vita hii ya Ukraine na Urusi.
Ndio.
Na mataifa makubwa duniani yenye uchumi mkubwa
Mm.
yanapambana kuongeza wigo wa kuwa pamoja.
Mm.
Si unaelewa? Yaani kwamba wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio. Ni udhaifu. Ndio.
Hata familia zenye watu wengi waliojiwekeza kiuchumi vizuri, sio familia ambazo zinaweza zikataniwa taniwa hivi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Yaani usifanye mchezo, yaani familia ina watu 8, yaani baba amezaa watoto 10 kwa mfano, halafu wote wako well off.
Mm.
Yaani ni ngumu sana. Sisi kule kijijini kwetu kwa Mara huko, yaani mzee alikuwa anaheshimika kwa kuwa na watoto wengi, kwa sababu anahisi kwamba akishakuwa na watoto wengi pale, yaani ni kama walinzi.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kuna nini huku, kuna jamaa yuko ni rubani kule, kuna ile jamaa yuko jeshini, sijui nini yuko sijui wapi, unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo yule mzazi, yule baba hata anapokuwa na wenzake kwenye kijiji, anaogopwa kwamba huyu jamaa, ile familia sio kachezea ile.
Mm. Mm. Yaani usisubutu.
Usubutu pale wale majamaa wale wamepiga shule bwana, usije kufanya mchezo pale, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye nchi kwamba mataifa makubwa kama Urusi na Marekani wao wanapambana kuweza kuungana kwa sababu wanajua nguvu ya umoja.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani wanajua nguvu ya umoja. Mkishakuwa wamoja sio rahisi watu wengine kuingia kuweza kuwagawanya.
Mm.
Lakini if not kwamba mna nchi ambayo iko ndani ya nchi nyingine alafu sio nyinyi hamuhusiani, si wanaweza kufanya chochote pale.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa upande huo, kwa maana kwamba faida nyingine ipo ni masuala ya amani, kwa maana ya usalama unaimarika kwa sababu wanashirikiana.
Ndio.
Zanzibar, akitokea mhalifu amefanya tukio akakimbia Zanzibar, anatafutwa.
Ni lazima akamatwe. Mm.
Akitokea kule akija huko anatafutwa.
Ndio.
Lakini faida nyingine kubwa ni kwamba masuala ya uraia haya.
Mm.
Huko nyuma kabla ya kuwa na mambo ya pamoja, manake Zanzibar ilikuwa ni Zanzibar na Tanganyika ilikuwa Tanganyika.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kutoka huko Tanganyika kwenda Zanzibar unahitaji kuwa na nyaraka za uraia. Yaani manake uwe na passport, uwe na visa kwamba bwana wewe umetoka nchi gani? Mimi nimetoka Tanganyika.
Mm. Ah.
Wewe umetoka wapi? Umetoka Zanzibar. Umekuja Tanganyika huko. Kwa hiyo lazima uwe na vitambulisho na nini na nini.
Mm.
Sasa baadaye wakaja na idea kwamba jamani, sasa kwa sababu ni nchi moja, tukiwa na kitambulisho cha taifa ambacho kinakutambulisha kama ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake hakuna masuala mengine tena ya kwenda kwenye masuala ya ofisi za uhamiaji.
Ndio.
Sasa uanze kukaguliwa, unaingia tu. Mimi mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa Zanzibar.
Ndio. Mm.
Yaani nimetoka hapa na begi langu kwenda Zanzibar. Kuna jamaa wangu tulisoma naye huko yuko kule, kaenda kwake nikalala, nikachukua nilichokwenda kuchukua, nikarudi, sijaulizwa na mtu.
Mm. Mm.
Wala pale mimi sijaulizwa kwamba mbona wewe kama unaonekana kama vile umetoka toka bara hivi.
Hapana.
Hapana, nimeenda kule nikaenda kafanya biashara zangu, nikachukua nilichofuata, nikarudi.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo hiyo nayo ni faida moja hapo, kwa sababu masuala ya uhamiaji pia yana usumbufu. Unaweza ukashinda kwenda kwenye nchi. Sasa hivi huwezi kuamua tu hapo ukasema kwamba baba naamua bana naenda Uingereza bana. Kuna process nyingi sana.
Mm.
Unaenda ku Uingereza, unaenda kumuona nani, unakaa muda gani, maisha ya kukaa Uingereza yatakuwaje, utarudi lini?
Ndio.
Sasa kama unaweza kupanda tu Azam hapa asubuhi ukaenda kufanya shughuli zako utarudi huko.
Ni mimi tu kubeba virago vyangu, mabegi yangu, naweza nikakaa huko na siulizwe na mtu.
Ulizwe na mtu.
Ndio.
Na ukienda kule ndio hivyo, unaweza ukajikuta na vitu vingine vinaendelea. Unaweza ukaenda kule umeenda kuchukua biashara, kuchukua biashara zingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna uhusiano huo, kuna faida hizo zinajitokeza.
Mm. Ndio.
Lakini vile vile pamoja na hayo yanayozungumza sasa, kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo tunasema kwamba zinatakiwa zirekebishwe, ziendelee kurekebishwa hizo.
Mm. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba tukienda Zanzibar bwana tukinunua vitu bwana, tukija navyo pale bandarini bwana tunapigwa kodi kubwa bwana.
Mm.
Sasa mtu mwingine anatafuta namna nyingine ya kutaka tena kununua vitu apite njia za panya.
Mm.
Ushuru wa forodha wanasema masuala ya ushuru wa forodha hapa ina changamoto kidogo, kwa maana kwamba kuna baadhi ya bidhaa ukizinunua kule unapokuja nazo huku Kunakuwa kuna changamoto namna ya kuweza kuzivusha huko.
Mm.
Yaani kwamba watu wanasema ni kodi kubwa na kodi inakuwa ni kubwa kidogo.
Ni zipi hizo?
Kwa maana labda biashara ya vifaa vya electronics kama ma TV, si umenunua labda pengine umenunua mzigo wa nguo na kuja kuuza huku.
Eh, eh,
Sasa kuna malalamiko kwamba bwana, tunadhani kwamba wanatakiwa waweke sawa masuala ya kodi haya.
mm,
Yaani usinichaji kama unanichaji mtu wa Tanganyika au mtu wa Tanzania bara.
mm.
Yaani kama ni kodi manake iwe ni kama ambazo watu wa mle ndani wanazitumia, kwa sababu sisi ni nchi moja, tumeshakubali tuko ndani ya muungano.
Nichaji kama Mtanzania. Ndiyo, ndiyo.
Kama ndani ya muungano manake kwamba siwezi kununua kitu Dodoma alafu nasafirisha kwenda Morogoro nikaambiwa inabidi utoe kodi.
Mm,
Sasa utoe kodi wakati uko Dodoma alafu na Morogoro ni nchi moja.
mm,
Sasa ni kama Zanzibar na huku.
mm.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo nadhani kwamba kwa viongozi wanatakiwa waendelee kuyapigia kelele, wayaweke vizuri masuala ya kodi hayo yakae sawa.
Ndiyo.
Mtu awe huru kwenda kununua kamera Zanzibar, kwenda kununua TV Zanzibar na kuja nayo tu kawaida, kwa sababu anaponunua maanake zile bidhaa tayari zina kodi.
Mm, ndiyo.
Kwa hiyo kama ni kodi na iko kwenye kama ni kodi wanaotaka hiyo iko kwenye biashara kule.
Mm,
Kama TV inauzwa shilingi 400,000, iwe 420,000, ile shilingi itakuwa ni kodi. Kwa hiyo mtu akija nayo akipita nayo pale anapita nayo free tu, kama umetoka Dar es Salaam umekwenda Morogoro unasafiri kwenye basi.
ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vinatakiwa virekebishwe alafu mambo yaendelee vizuri.
Haya, sasa turudi katika sekta ya uchumi.
Ndio.
Kama unavyojua uchumi bwana, ukiumba ndo hivyo, majanga kibao.
Ndio.
Sasa huu muungano wetu kati ya Zanzibar pamoja na Tanganyika umeplay part gani katika kukuza uchumi wetu sisi sasa kama Watanzania wa hivi sasa?
Ndio. Sasa kwenye uchumi kuna mambo mengi.
Mm.
Tukiachana na kuzungumza uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye anakwenda kufanya biashara na rudi.
Ndiyo.
Tuna mambo ya muungano, tuna mambo ya gesi kwa mfano.
Mm. Mm.
Kwamba labda pengine ukanda ule wa Hindi kwa maana ya visiwa vya Zanzibar, wao pengine wenzetu wana mafuta, wana gesi kule.
Mm.
Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema bwana, mkichimba gesi yenu hapa, sisi tutakubaliana kuchukua asilimia kadhaa ambazo zinaingia moja kwa moja serikalini, ambayo zikiingia serikalini maana yake zinanufaisha wa bara huko, zinanufaisha Wazanzibari, kwa maana kwamba hizo fedha za masuala ya muungano zinazoingia nchini maana yake zinakwenda kujenga barabara, si ndio?
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Zikijenga barabara zinakurahisisha wewe ambaye unafanya biashara ndani hapo uweze kusafisha biashara yako vizuri.
Mm.
Kama unalima pamba Shinyanga kwa mfano, unataka uipeleke Musoma labda Mtex, maana yake hiyo barabara iliyojengwa sio kwamba imetokana na kodi yako tu, inatokana pengine wakati mwingine na kodi za biashara zinazofanyika Zanzibar.
Mm. Ndiyo. Mm.
Tunapata fedha za nje kwa njia mbili, aidha misaada ama mikopo.
Ndiyo.
Inapokuja ile misaada inakuja kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inapoingia hapa kuna mgawanyo kwamba bwana, fedha kadhaa zitakwenda kufanya maendeleo Zanzibar, fedha kadhaa zitakwenda kufanya maendeleo Tanganyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo fedha zikifanya maendeleo, maana yake si ndio uchumi unakuwa, kwa maana kwamba serikali inaporahisisha zile facilities za unajua maendeleo, kuna vitu vinatangulia.
Ndiyo. Mm.
Sijui tunaweza kusemaje kwamba ukijenga kisima mahali, si ndio? Yaani kwa mfano ukijenga kisima cha maji, si watu kwa mfano kwenye kijiji, kwenye labda Mikocheni hapo watu wana tabu ya maji, si ndio?
Ndiyo. Mm.
Serikali ikaja ikajenga kisima cha maji pale. Maana yake muda ambao mlikuwa mnatumia kwenda kuchukua maji Pugu, si ndio? Mtakuwa mwendi tena. Kwa hiyo mtakuwa mnachota maji hapa Mikocheni na mnawahi kwenye shughuli zenu za uchumi. Kwa hiyo kuna uchumi ambao unakuwa ni indirect, yani hauonekani moja kwa moja.
Mm.
Kwamba yani hatuzungumzii uchumi wa wewe uwe na parachichi ukauze sokoni afu upate faida yako 500. Tunazungumzia fedha ambazo zinatokana na yale masuala ya muungano, ambayo zile fedha zinakuja kutumika kwenye masuala mengine ya maendeleo.
Mm.
Tunajenga barabara,
Mm.
zinapanua miundombinu ya umeme.
Mm.
Kama kulikuwa kijiji hakina umeme, watu wanaanza kufungua saluni.
Mm.
Sasa kama akifungua saluni kwa kodi ambayo imetokana na pengine rasilimali inayopatikana Zanzibar, tayari maendeleo hayo.
Ndiyo. Mm.
Haya, Wazanzibari pia Tukija kwenye masuala ya labda pengine ya ukusanyaji wa kodi wa ndani unaotokana na rasilimali za nchi, labda pengine tuna mbuga, tuna mlima Kilimanjaro, tuna vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa maana yake ni kwamba kama serikali ya Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapokusanya kodi kupitia rasilimali zilizoko ndani ya nchi, zile pesa zinakuwa na mgawanyo vile vile.
Mm.
Nimesema kwamba yale mambo ya muungano yanakuwa kuna vitu vinagawanywa. Ni kwa sababu ya muda ningeweza kuyataja, lakini niseme itoshe kusema kwamba yapo mambo 11 ambayo tunahusiana nayo.
Mm.
Sasa yale mambo 11 yale miongoni mwao ni hizo rasilimali tunazosema, kuna mafuta, kuna nini.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba fedha zinazotokana na kodi hiyo zinakwenda kujenga maendeleo kwa pande zote mbili.
Aya, sasa kwa ufupi, sasa nini kifanyike katika kutatua hizi changamoto za muungano ili kuimarisha muungano wetu kwa siku zijazo?
Ndio. Okay, mimi niseme tu kwamba kwa sababu mpaka hapa tulipo tuko vizuri
Ndio.
na tunahitaji kuwa vizuri zaidi,
Ndio.
na kama ziko changamoto ambazo hazijapatiwa majawabu zipatiwe majawabu, lakini asiwepo mtu anayefikiria kwamba mimi nadhani kwamba bwana muungano huu hauna maana.
Mm. Mm.
Sasa mimi nadhani atakuwa afikiri vizuri.
Mm.
Kwa sababu kuna wakati fulani ilikuwa inadaiwa serikali ya Tanganyika iwepo. Watu wanasema lazima kuwepo na serikali ya Tanganyika
Ndio.
na kuwepo na serikali ya Zanzibar na kuwepo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Serikali tatu.
Sasa hivi tuna serikali mbili. Tuna viongozi wangapi kwenye nchi hii? Alafu mishahara yao ikoje? Yaani una serikali mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na una serikali ya Zanzibar.
Ndio.
Tuna viongozi wangapi kwenye nchi kuanzia serikali za mitaa mpaka serikali kuu? Mishahara yao ikoje?
Mm.
Sasa unaposema kwamba unataka tena upate serikali nyingine ya tatu, yani uwe na serikali ya Zanzibar, uwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe na uongozi wake, yani iwe na rais, alafu uwe na serikali ya Tanganyika.
Mm.
Maana unaongeza mzigo mkubwa sana wa walipa kodi waendelee kuwahudumia hao viongozi.
Ndio.
Sisi tungekuwa tunadhani kwamba tungekuwa tunaendelea kufikiria namna ya kupunguza idadi ya viongozi.
Mm. Mm.
Yaani fedha nyingi sana ziende kwenye maendeleo ya wananchi. Yaani kama ni baraza la mawaziri lipungue la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Ndio.
Kama ni baraza la Mapinduzi Zanzibar lipungue. Ili fedha zile fedha nyingi wanazopewa viongozi ziende kwenye maendeleo ya watu ya kawaida. Yaani tupate dawa hospitalini, miundombinu ya shule iweze kuimarishwa, barabara ziweze kujengwa vizuri.
Mm. Ndio.
Unaona bana? Sasa tukisema kwamba wawepo watu ambao wanasema kwamba na muungano hauna maana, tuvunje muungano na tuwe na hivi, hiyo tunakuwa tunakosea.
Mm.
Mimi nadhani kwamba kwa sababu tumeenda vizuri,
Mm.
changamoto ambazo zinakuwepo ziendelee kuzungumzwa na watu wasione haya. Unajua kuna utamaduni pia wa watu wengi kutotaka kufanya mazungumzo, na hilo mara nyingi ndio linafanya hata ndoa zinavunjika.
Mm. Ndio.
Yaani kwamba kukiwa na changamoto mzungumze. Yaani mkae mezani, bwana, kuna 1 2 3.
Ndio. Ndio.
Tunawezaje kuitatua? Na ukiona nyinyi hamwezi kutatua wawili, simuite mtu mwingine watatu, mshirikishe, kwa sababu mkiwa wawili mkiwa mnabishana hamwezi kukubaliana.
Mm. Mm.
Lazima awepo mtu mwingine watatu wa kuwasikiliza. Akusikilize wewe, amsikilize mwenzako. Alafu baadaye aseme bwana, mimi ninavyoona wewe utakuwa una shida hapa, wewe utakuwa na shida hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye huu muungano tulionao sisi, tuendelee kutafuta vitu vya kuweza kutuunganisha zaidi kuliko kuuvunja.
Ndio.
Kama Urusi inapigana na Ukraine, alafu inachukua eneo la Ukraine, baadaye ile eneo la Ukraine ikifanikiwa kushinda vita ile, eneo lote la Ukraine litakuwa eneo la Urusi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wataongeza ukubwa, lakini watakuwa more giant.
Mm.
Kama Marekani waliungana nchi 54 zaidi, tena kwa lazima, sio kwa huu wa kwetu, huu wa kwetu ni wa hiari, yaani watu walikubaliana, lakini huu wa Marekani ulikuwa ni wa lazima.
Ndio. Ndio.
Utaki unataka ingia huko.
Mm.
Umeona? Sasa kama mataifa makubwa yanaungana, sisi wanyonge kwa nini tena tuparaganyike? Lazima tena tungetafuta utaratibu mwingine wa kuongeza kanchi kingine, tuendelee kuwa giant zaidi, yani tuendelee kuwa moja zaidi kuliko ilivyo sasa.
Ndio. Na mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni Magabilo Masambo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tuulinde, tuuthamini muungano wetu kwa vizazi na vizazi vijavyo. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine. Asante na kwaheri.